Yaani
Hapo nilikuwa nimerekodi pale ujue. Unaona chekundu hapo? Chekundu kipo?
Yaani hiyo hiyo itakuwa behind the scene. Ah, okay.
Eh, poa. Chekundu sikipo lakini.
Eh.
Ah, fresh ndo tunaenda hivyo. E bwana, karibu kwenye trending story kupitia Huru Online Media. Mimi ni Seba Tanzania of course. Leo napiga story bwana na my brother Dabo Mtanzania ambaye sasa hivi na extended playlist yake bana. Ni nzuri kichizi, so kama hujapata nafasi ya kuenda kuiona, mimi nakutuma sasa hivi. Nenda kwenye digital platform zote, andika tu Dabo Mtanzania, so utapata kila ambacho always Dabo anakuwa anakifanya. Mzee ni aje?
Poa sana bro, mambo vipi?
Kwema?
Tunamshukuru Mungu.
Bwana ananiita bro, mimi sio bro kwake. Yeye ni mkubwa sana kwangu.
Kaka anaweza kawa mdogo ama mkubwa. Eh, young brother au elder brother wote ni makaka.
Ah. Okay.
Yeah, ni brothers.
Bana we.
Mhm.
Haina noma. Sema bana, nimekutana malalamishi bana. Mziki wenu unasema watu wengi sana wanawabania kupita pale mlangoni pale. Nataka tuanzie hapo kidogo.
Gate openers wako wengi Tanzania kuliko pengine sehemu yoyote duniani.
Yeah.
Yaani wale ambao wanajiita wao ni wafungua milango wako wengi sana Tanzania kuliko sehemu nyingine.
Yeah.
Na mimi sipendaki kulalamika au kusema sana kuhusu labda fulani amefanya nini, fulani amefanya nini, kwa sababu mimi na falsafa moja kwamba nimetoa kitu changu, najaribu kukufikishia. Ukikipokea ni sawa, usipokipokea pia ni sawa, kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu kukusupport au mtu kukupenda. Kama hakupendi, hakupendi tayari, yani haiwezi kubadilisha kitu chochote.
Okay.
Au kama hataki kukusupport, hawezi kukusupport kwa sababu anao watu ambao wanataka kuwasupport yeye.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba mlango huu usipofunguka, huu unaweza kufunguka. Sio mziki wetu tu, ni mziki wa watu wote kwa ujumla, kwa sababu kuna watu ambao wanaenda ambao kwa level zao sisemi kwamba hawastahili kuwa hapo, labda wanastahili kuwa hapo, ila kuna watu ambao walistahili kuwa hapo na zaidi ya hapo ambapo watu wengine wapo.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu ya hao watu ambao wanaita ni gate opener.
Gate openers. Yani kwamba bila mimi wewe huwezi kusogea, bila mimi wewe huwezi, lakini ukweli ni kwamba bila Mungu wewe huwezi kusogea, sio bila mwanadamu wewe huwezi kusogea. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Unafanya kile ambacho unatakiwa kukifanya bila kukata tamaa, una push. Wale ambao unawapata, wale ambao wanakufuata ndio watu wako. Eh? Wale ndio watasababisha watu wengine pia ambao walikuwa hawaoni thamani yako waone kwamba wewe una thamani gani.
Okay.
Yeah, man.
TZ tunaenda kwa trend sana. Mtu akitoa EP na wewe unataka toa EP. Hii trend ya muziki ambayo inaenda TZ, tuseme sisi muziki wetu tunaenda kwa fashion au mtu anaamua tu ili mradi?
Yeah, nafikiri ni fashion kwa sababu extended playlist ni kitu ambacho kipo muda mrefu. Kulikuwa na mixtape, kuna extended playlist, kuna LP ambayo ni long playlist, inaweza kuwa album ama zaidi ya nyimbo nyingi zaidi. EP inatakiwa iwe na nyimbo hardly 5 au 7, lakini isizidi dakika 30 kwenye kusikilizwa. Lakini kuna watu wanatoa EP na nyimbo 7 inasikilizwa dakika 40. Hiyo sio EP, ni album tayari.
Wala. Okay.
Kwa hiyo EP ni extended playlist, kwa maana ya kwamba unaona hii package inatosha kuwapa watu, unaitoa. Unaendelea. Kuna watu ambao walikuwa wameshaanza kufanya hivi vitu muda mrefu kidogo. One The Incredible ishafanya, Wakazi aishakuwa na EP, watu wengi wa rap wameshafanya EP, lakini watu wengine walikuwa hawajui kuhusu EP. Watu wa reggae na dancehall Jamaica wanafanya EP, lakini Tanzania EP zilikuwa bado watu hawajaanza kufanya. Lakini sasa hivi kwa sababu watu wanatoa, kila mtu anatoa, kila mtu anatoa, imekuwa ni fashion. Mimi naamini baada ya watu wawili, watatu, wanne kutoa EP, basi kila mtu atatoa EP.
Oh, yeah.
Yeah, kwa hiyo ni sawa. Na mimi nilikuwa na plan kutoa album, nilishatoa album ya Safari yenye nyimbo 16. Nikasema kwamba nitatoa album ya live, lakini kukiwa na delay nitatoa EP ambayo nilisema kabla. Ni mwaka juzi, was it?
Yeah.
Yeah, na EP hii hapa.
Okay.
Yeah.
Watu hawajui maana halisi ya EP, hususani wasanii.
Hawajui. Asilimia kubwa ya wasanii hawajui nini maana ya EP. Wanafuata tu mkumbo kwamba fulani ametoa EP na mimi natoa EP. Lakini EP ina standards zake. Kwa hiyo kama hauja meet hizo standards, inaweza ikawa imevuka hizo dakika, ni album hiyo sasa, sio EP tena. Yeah.
Unafikiri watu ni wavivu sana kujua, kutaka kujua hivi ambavyo vinatakiwa vifanyike, kwa sababu mtu ukimwambia EP atakwambia tu EP mimi natoa bana, lakini hajui EP ni nini, inatakiwa ni vitu gani ili tujue kwamba EP imekamilika. Unafikiri inatosha kiasi gani kwenye muziki wa Bongo?
Wasanii wengi wa Bongo sio wafuatiliaji wa mambo.
Ni watu ambao wanaenda na upepo ama wanadandia. Yeah, hiyo kitu wamewaambukiza mpaka baadhi ya mashabiki ambao ni asilimia kubwa pia. Hiyo kitu ndio imewaambukiza hata baadhi ya ma DJ. Unanielewa eh? Kwenda na trend. Lakini hiyo kitu pia ndio imewaambukiza hata baadhi ya gate openers.
Bana wewe.
Unanielewa? Yaani kwa trend zile shobo nini nini nini. Vile ndio vitu ambavyo vinasababisha mziki wetu unashindwa kwenda pale ambapo unatakiwa kwenda.
Okay.
Kwa sababu sisi tunacheza zaidi mziki wa nje hapa. Content ya nje inapewa nafasi kubwa sana. Ukienda nchi za watu hawapigi mziki wetu. Watu wanatudanganya kwamba anapigwa Nigeria. Nigeria hawapigi mziki wa Tanzania. Yaani mziki wa Tanzania unasikika haufiki hata 2%. Either ufanye na msanii wa kule ndo uonekane. Yaani mziki wetu haupewi nafasi hiyo. Ni kidogo sana. Kwa hiyo ni watu wachache wanapata hiyo nafasi. South Africa ndo kabisa hawaplay kabisa mziki wetu.
Okay.
Kwa hiyo sisi imekuja sasa hivi piano, mapiano makwaito ambayo yamekuwa yameongezwa bass na tempo na kick. Kila mtu anaimba piano. Unanielewa vizuri?
Yeah.
Sisemi kwamba ni mabaya kuimba, lakini sisi tuna vitu vyetu. Sijui unanielewa?
Yeah.
Kuna genre za mziki ambazo ni universal. Tayari zishakuwa utamaduni wa dunia, niliwahi kusema. Kama rap ni global tradition. Ni mziki ambao sawa ulianza wapi, lakini umeshakuwa ni utamaduni wa dunia nzima. Kwa hiyo kuna marapa wana rap Kiswahili, wana rap Kisukuma, wana rap sijui kabila gani, wana rap Kizulu, wana rap yani kuna, unanielewa eh? Kiingereza, Kifaransa, reggae, dancehall ni global tradition. Yaani ni mziki ambao unaweza kufanyika sehemu yoyote duniani.
Okay.
Ndio maana unaona wasanii wengi wa reggae wanatoka Jamaica na Afrika, lakini wana perform zaidi Ulaya kuliko wanapotokea. Si kama umewahi kunotice hicho kitu.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu market kubwa ya huo mziki iko kule kuliko sehemu nyingine. Yeah, kwa hiyo of course hata huku ipo, lakini sio kwa ukubwa ambao uko kule. Kwa hiyo hiyo ni miziki ambayo ni global. Lakini unapokuja kwenye miziki, labda kuna mziki kama piano, ni mziki wa South Africa. Wao wamefanya ili kusudi kutufanya sisi tupende kitu chao. Tukishabikia kitu chao ni sawa, lakini sio lazima sisi tufanye kama wao. Kwa sababu na sisi pia tulikuwa na Afropop yetu ambayo tulikuwa tumeiformulate hapa, ilikuwa kuna ka style fulani kama muziki ka kibongo flavor hapa kalikuwepo, kuna singeli hapa, kuna muziki fulani ambayo kungeweza kuwa na fusion fulani, tungepata muziki fulani mazuri. Lakini kila mtu anaimba piano, lakini baada ya muda hilo piano litapita. Kama ambavyo wa Nigeria walikuja na style fulani ile ya Kiigbo na nini ikapita pia.
Ije nyingine tena.
Sasa hivi wanafanya ma afrobeat kama ma dancehall na vitu kama hivyo. Kongo pia kuna watu walijiswitch kama wa Kongo hapa. Kwa hiyo nafikiri tungeacha shobo. Tukiacha shobo tunaweza kufika sehemu. Muziki wetu hauendi sana. Tukitoka nje ya nchi, wasanii wengi wa Tanzania waseme tu ukweli. Wakitoka nje ya nchi hawaperform kwenye crowd ya watu ambao sio wa Tanzania. Wanaperform kwa watu wa East Africa. Wa Tanzania, wa Kenya, wa Rwanda, Burundi, yani watu fulani ambao ni wanajua kuhusu tu Tanzania, lakini huwezi kuperform kwa watu wa race nyingine. Kwa hiyo tuna changamoto hapo wa muziki wetu kwenda, na hatuwezi kwenda kwa kudandia vitu vya watu.
Yeah.
Yeah.
Kwa nini ma DJ sasa hivi ni of course ma producer ni mashabiki wa wasanii. Na sio producer tu kwamba yeye ndo ana maamuzi, yani producer ni shabiki wa msanii.
Sijui kama maproducer na washabiki wa wasanii, ila najua kuna maproducer wanafanya kazi sana na wasanii fulani. Labda kama wewe ndo unaniambia sasa maproducer ni mashabiki ndo najua, lakini mimi nafikiri kwamba sijui
Niwe kutana hii tu mtu anakwambia msanii anaenda na simu, Dabo anaenda na simu kwenye studio. Inapigwa ngoma, unaisikia yeye? Nataka piga kama humu, nataka nipite kama humu. Yaani unampangia msanii anatakiwa afanye hicho ili mradi wewe ndio upite humu. Ni sawa hiyo?
msanii ndo anampangia producer, producer ndo anampangia msanii.
Msanii anampangia producer. Yaani wewe unashika simu yako hapo unaenda nayo. Alafu unamsikiliza, unasikia yeye, nataka upite humu.
Yeah, inawezekana kwa sababu unajua idea ni wewe ndo unaenda na idea ya muziki wako, kwamba mimi nataka tunapofanya kitu tufanye hivyo.
Sawa na producer kumpangia msanii au msanii kumpangia producer.
Producer kumpangia msanii ama msanii kumpangia producer. Hapo
Yaani ni msanii kumpangia producer, yaani unaenda na ngoma yako wewe ambayo imepigwa maybe huko South Africa wapi, alafu unaambia umesikia yeye, nataka upite kama humu.
Idea ya muziki unayo wewe, na yeye ni composer na yeye ana idea zake pia. Kwa hiyo kama mkikubaliana sawa, lakini Mwenye mziki ni nyie wote wawili. Producer ana compose, mdundo anatumia akili yake, unatumia akili ku create, lakini pia unataka kitu fulani kitokee.
Nataka turudi Bunda pale. Vipaji Bunda havizalishi sasa hivi. Dabo yupo. Anafanya vizuri. Hatujafikiria kwenda kuwainua wadogo ambao wapo kule.
Mimi peke yangu si kuna wasanii wengi wako wametoka Bunda.
Tunaongea na Dabo sasa hapa. Achana nao wengine akina Jide, achana nao akina nani hao, achana nao. Tunaongea na Dabo sasa hapa.
Labda sijawa na uwezo huo kimsingi, kwa sababu nilikuwa nafikiriaga kuanzisha lebo, lakini itanichukua muda. Nimejipima, nimeona hapana, nitawatesa watu. Nahitaji muda kidogo kujiweka sawa mimi mwenyewe niwe stable kwenye level ambayo naitaka. Sio hivi kwamba leo uko vizuri, kesho unataka uunge kidogo. Hapana, hapana, hapana. Mimi kwa kweli siwezi kutesa watu.
Na hapo hapo nafikiria kuacha muziki.
Nani amekwambia?
Hapo hapo nafikiria kuacha muziki.
Nani kasema?
Hapo hapo nafikiria kuacha muziki.
Alisema hivyo ni nani?
Sio?
Wewe ndo unasema au mimi nime jamani, labda kama hapa wananchi wanaangalia interview live, kuna sehemu nimesema kwamba nafikiria kuacha muziki.
Mimi nimesikia tetesi kwamba nasema nafikiria kuacha muziki hivi na hivi. Sasa najiuliza, anasema kuna level anataka afikie, lakini hapo hapa nafikiria kuacha muziki.
Nani amekwambia sasa? Wewe umesikia tetesi kutoka wapi? Maana kuna mtu atakuwa amekwambia hizo tetesi, wewe unaniambia mimi.
Sasa lisemwalo lipo, kama lipo linakuja.
Inawezekana labda nikawa nataka kumziki upi, kwa sababu naweza nikaokoka pia. Nikamwimbia Mungu kama zamani nilivyokuwa kanisani, na kanisani sio kwamba nimeondoka, nipo.
Oh yeah.
Yeah, lakini tetesi zipo, lisemalo lipo, tuipe muda tu. Inaweza ikawa kweli ama si kweli, sijatamka, hamna mtu alisikia nimetoa EP, natoa video, video baada ya video, ngoma baada ya ngoma, show na shows, nafanya shows jamani, na cha vipi, bado nipo, bado nipo.
Okay. Mimi na maswali mawili. La kwanza tunazungumzia show yako ambayo utaenda kuifanya tarehe 25. Of course la pili nataka kuzungumzia swala la machawa. Wasanii wamekuwa machawa wasanii wenzao. Sasa nataka turudi kwanza kwenye show. Waambie watu show yako then lini, afu then inapatikana wapi na itakuwa nini? Maana najua sasa hivi kuna utaratibu mpya wa kununua tiketi online.
Yeah. Show yangu inaitwa Regafro EP, Listening Party and After Party. Kutakuwa na show tight sana, kutakuwa na classic lineup ya wasanii wanao perform live na itakuwa ni 100% live.
Okay.
Tuna watu watakuwepo pale, kutakuwa na Naomisia, kutakuwa na Sabi au ni dada zetu, kutakuwa na TK Nendeze, kutakuwa na Jikoman kutoka Bagamoyo, yeah, kutakuwa na Joe Male, kutakuwa na One the Incredible, kutakuwa na P the MC, P Mawenge, kutakuwa na Profesa Mashikolo au mbunge wa Wasukuma, yeah, kutakuwa na mimi mwenyewe Dabo Mtanzania, sijui unanielewa, kutakuwa na Max Cortez, unanielewa?
Oh yeah. Oh yeah. Okay.
Kutakuwa na lineup tight ya live na itapigwa live mwanzo mwisho. Lakini pia kutakuwa na DJs, kutakuwa na DJ Tami, the beautiful lady DJ atakuwa kusherehesha usiku huo. Tutakuwa na Selector Ox kutoka Wasafi FM, tutakuwa na DJ Supremacy pia, na kuna vitu vingi sana pale, kuna vitu vingi, kutakuwa na vitu vingi, kutakuwa na documentary kwa sababu ya hii tulikuwa tuna record, lakini pia tutasikiliza EP mbali na performance, kutakuwa na wageni. Ticket zipo zinapatikana kupitia Nilipe app. Nilipe ni app ambayo inafahamika, unaweza ukadownload Nilipe app, ticket zinapatikana. Regular ni shilingi 10,000. VIP ni shilingi 35,000. VVIP yani meza ya watu 10 itakayokuwa na kila kitu itakuwa ni shilingi 500,000. Kwa hiyo kuna watu ambao tayari nashukuru washaanza kurequest hizo meza. Tunaamini kwamba tutapata support ya kutosha kutoka kwenu, kutoka kwenye social media na nyingine na media. Yeah, ni hivyo. Show itakuwa tight, itafanyika Velisa Jamaican Restaurants, ama ubalozi wa Jamaica pale nyuma ya ofisi za EFM zilipokuwa zamani KNet pale.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni beach, kutakuwa na setup nzuri ya sound na kila kitu.
Okay.
Watu wafike pale wasikose. Dabo Mtanzania, mimi sinaga show ndogo.
Show zote kubwa.
Show mimi naua tu. Yaani sina show ndogo, kuna kitu kitakuwa kimeandaliwa very classic.
Oh yeah.
Lakini pia nitakuwa na perform tarehe 8 Marafiki Festival Nafasi Art.
Ah yeah.
Kuna kitu kikubwa nimeandaa pia, yani kwenye live mimi sina kitu cha kuwaelezea watu, watu ambao wamewahi kuniona na perform wanajua na watakuja, lakini ambao hawajawahi kuniona hebu waje pia waone.
Okay. Chawa amevamia muziki.
Chawa. Chawa ni wadudu ambao wanakaa kwenye nini? Kwenye nywele au ni kwenye nguo, sijui chawa.
Kwenye nguo. Kwenye nguo.
Okay. Msanii kuwa chawa, chawa maana ni mtu ambaye anadandia, si ndio? Anamsifia mtu ili apate kitu fulani, ndo tafsiri yake. Sasa hiyo sijui, labda wanatafuta ugali wao, mimi siwezi kusema kuhusu wao, lakini kiukweli sioni kama ni sawa, kwa sababu yule msanii akifa ambaye unamsifia
Kuna mwingine atakuja.
na huyo mwingine akifa afu wewe ukabaki, yani wewe baadaye utakuwa nani? Heshima yako ni ipi? Kwa nini ufanye hivyo? Ina maana umeshindwa kujiamini au umeshindwa kuwa wewe mpaka upitie mgongo wa mtu mwingine.
Yeah.
Sioni kama ni sawa.
Dabo bwana kaongeni short sana au vipi bana? Mimi nasema big time sana ambao unaangalia, of course for interview hapa, of course tuko na Dabo Mtanzania ambaye ukienda kuingia kwenye digital platform zake zote utapata hiyo EP yake na utapata album yake nyingine hapo, so utaona vitu vingi sana. Tarehe 25 ana jambo lake. Amekwambia kama ulikuwa ufahamu hiyo sehemu about ya naniliu tu pale Kawe nyuma ya jengo ambalo liko pale FM ni beach fulani hivi, so uta enjoy wale ambao napenda mandhari ya beach, uta enjoy sana pale kuona kile ambacho kinafanyika. Always anakuambia 100% ni live, hakuna zile playback, ni namba tumeizoea.
No longo longo.
Main Seba Tanzania, of course una enjoy. Nyuma ya kamera bana.